Muda wa kukaa nawe umeniishia, tutakutana siku nyingine tuzungumze zaidi, ila utambue una lolote kwa bibi yangu, usijaribu kugombana na bibi yangu. Ili kumshinda, takiwa kutumia akili, sio rahisi kama unavyofikiria.
Mwamini, Miriam anapitia wakati mgumu sana.
Kwa nini? Kwani kuna nini kimetokea?
Yaani ukimwangalia maneno anayoyazungumza yako tofauti kabisa na umri wake.
Nilishakwambia kuwa makini. Bibi Rahma ni mtu mwenye akili nyingi. Unavyomfikiria ni tofauti, sivyo alivyo. Unaweza ukajua unaongea na Nilham, kumbe unaongea na Bibi Rahma mwenyewe.
Na kinachonishangaza zaidi sasa, ameniuliza swali ambalo nikakosa jibu lake.
Swali gani?
Uchawi ni nini?
Uchawi? Uchawi ni nguvu za miujiza ambazo unazitumia vibaya, ndio unaitwa uchawi. Mbona unacheka?
Anasema hakuna uchawi,
Bali ni nini?
bali ni nguvu ambazo tumejaliwa sisi wa Afrika. Hatujui ni namna gani ya kuzitumia. Anapodai kwamba kuna watu walikuja wakatudanganya, wakatukalilisha kwamba tamaduni zetu ni uchawi, wakatusahaulisha tamaduni zetu na kutukalilisha tamaduni zao, tukaacha asili yetu, na ndio sababu yanatokea yote haya.
Kwa upande mwingine yuko sawa, ila sina uhakika zaidi. Nipe muda niweze kufuatilia kwa kina, nitakupa jibu, ila kuwa makini, Wanailuluma wanakutegemea.
Sawa, haina neno.
Dada Rahma, nikuulize swali. Uliza. Kwa nini wanaimaya wa Iluluma hawatupendi? Sisi ni wakubwa, wao ni wadogo. Kwa hiyo lazima mdogo amheshimu mkubwa. Lakini hawatuheshimu, wanatuogopa. Lazima tuogope kwa sababu tunawazidi kwa kila kitu. Sisi ni watawala wa kijiji cha Iluluma. Nikisema niko tofauti na wewe, nitakuwa niko sawa. Tofauti na mimi kivipi? Sifurahishi ninavyofanya wewe na bibi. Kwani sisi na wanaimaya tuna tofauti gani? Tofauti ipo. Sisi tuna nguvu, wao hawana. Mimi naamini hata wao wana nguvu. Wao wanaacha tamaduni yao na kupata tamaduni za watu. Kwa hiyo unataka kuwasaidia? Hapana, inabidi mfanye jambo. Jambo gani?
Amani iwe kwako.
Iwe kwenu pia. Kati yenu kuna mtu amezungumza na mdogo wangu?
Mdogo wako nani?
Una utani na mimi? Wanaimaya amekosa maarifa hadi ya akili. Ukiulizwa swali na wewe unauliza swali. Hii kumaanisha huna uhakika na kile unachotaka kusema. Mimi na wadogo zangu wangapi?
Mmoja.
Sijakuuliza wewe, Eliza.
Abe.
Hujasikia au niongeze sauti?
Nimesikia. Ni uoga, najikuta najibu bila kujua.
Bado narudia yale yale. Unamjibia Pili, yeye hana mdomo.
Sijazungumza naye.
Nawapa onyo, ikitokea nikamwona mtu anazungumza na Nilham, namtoa macho wanaimaya wakishuhudia.
Kulikoni? Kumetokea nini?
Amepigwa na Rahma.
Ilikuwaje kamfuata Rahma?
Hata mimi maswali yangu kwake ni kama unaoniuliza wewe.
Johari, kulikoni mwanangu? Kumetokea nini?
Johari, ilikuwaje na kwa nini uliamua kwenda peke yako kwa Rahma?
Alikuwa kusudi kwenda, nilikutana naye njiani wakati naelekea kijiji cha Iluluma. Johari, hatimaye leo tumekutana tena kwa mara nyingine. Bila shaka na leo itakuwa mwisho wa uchawi hapa kijijini. Huku Ulikokuwa ndo amekudanganya umekamilika, unaweza kupambana na Rahma. Ndiyo nataka nikuoneshe wewe hauna lolote. Aliyekwambia umekamilika amekudanganya. Hiki kijiji hakuna wa kuweza kunishinda, hata uje wewe na Lugodisha hamniwezi. Sali sala zako za mwisho. Ni wewe tena Lugodisha, umekuja kumsaidia Johari.
Hivi utafanya haya yote mpaka lini?
Mpaka mtakapokubali kwamba mimi ndo mtawala wa Iluluma, hakuna mwingine. Nili hamtakiwi kuwa hapa. Kuna nini kinaendelea hapa? Miriam, twende nyumbani.
Mwanjiwa, kwa nini haukumsindikiza?
Sio kosa la Mwanjiwa, niliamini nitafika salama.
Hata mimi niliamini hivyo, angeweza kufika bila shida.
Wakati mwingine unatakiwa kuwa makini. Basi ni bora ungeniita mimi nikamwijia.
Sawa, lakini haikuwa dhamira yangu. Naomba unisamehe.
Umepata wapi ujasiri wa kunifata kwa staili hiyo, Mwamini?
Najua siku zote unaniona mimi dhaifu, sina lolote mbele yako, ila leo nataka nikuonyeshe kuwa mimi sio kama unavyonifikiria. Yaani hata Lugodisha hazijui nguvu zangu nilizonazo.
Kwa hiyo unataka kusema umekuja kupambana na mimi?
Sio kupambana, nipo hapa kukupa machaguo mawili uchague.
Nakusikiliza.
Nahitaji Uwaache huru wanahimaya wa Iluluma, la sivyo nitakufanya kitu ambacho hautakaa ukanisahau kila utakapokuwa.
Hizo ni kelele za mbu nje ya neti. Huwezi kunifanya lolote, Mwamini.
Bado sana Bibi Rahma, najua nguvu zako zote anazo mjukuu wako Rahma. We huna lolote. Najua unanifahamu vizuri, ila ulikuwa unajitoa akili tu kwa sababu ya mjukuu wako Rahma. Nimekufuata huku peke yangu, sikutaka mtu yoyote ajue kama nimekupiga. Sasa chaguo ni lako, kaa na mjukuu wako, mchague kunyoa au kusuka.
Mapesa, umepotea njia? Huku hakuna njia. Njia umeiacha huku mkono wa kushoto kabla ya kufika hapa.
Samahani. Mwana kwema.
Iwe kwako pia. Mapesa njoo. Kulikoni?
Bibi Rahma namwamini. Basi hakuna lolote, nilikuwa nimekosea njia tu.
Kulikoni? Wewe Mapesa leo mbona kachanganyikiwa? Kuna usalama?
Umbea umemuisha. Najua alikuwa anataka kutupa umbea, akakumbuka viboko, akasita.
Toka amepigwa viboko, akili zake zimekuwa kama vile hazipo sawa.
Vipi? Mbona kama vile hauko sawa? Nakuita afu unaenda tu.
Ni kweli kabisa Mkumbo, ila kila nikitaka kusema tu naviona viboko mbele yangu.
Ah! Pole sana. Najua toka umepata adhabu ya viboko umekuwa mwoga, ila wakati mwingine unaweza ukawa na jambo la maana ukaogopa kusema.
Ni kweli Bibi Rahma kapigwa na Mwamini.
Umesema
Kwani nimesema nini?
Mwamini kampiga Bibi Rahma?
Mimi sijasema chochote.
Inaweza kuwa kweli huyu mbea anaga taarifa za uongo. Mwamini kampiga Bibi Rahma. Inaweza kuwa kweli huyu mbea hanaga taarifa za uongo.
Kulikoni? Furaha yote hiyo ya nini? Umepata mchumba nini?
Mchumba?
Sasa si uniambie.
Nilikuwa natoka kisimani nikamsikia Mkumbo akisema Bibi Rahma kang'olewa meno yote na Mwamini pamoja na kuvunjwa mkono.
We, Bibi Rahma huyu huyu? Siamini.
Ndio ilivyo.
Samani, hivi mna habari zozote za hapa kijijini?
Hatuna habari zozote. Kuna nini tena kimetokea?
Bibi Rahma nasikia kapigwa na Mwamini, kang'olewa hadi meno. Mapesa kaniambia.
Mapesa?
Mwala,
Naambie.
siamini kama Bibi Rahima kapigwa na Mwamini.
Sijui hapa kijijini tutaishi vipi.
Yaani kama Bibi Rahima kweli kapigwa na Mwamini, hapa kijijini hatuishi kwa amani. Wewe si unamjua Rahima alivyo?
Namjua Rahima kabisa. Sipati picha.